3, jambo ambalo limesababisha maafa mengi na kuzima ndoto na matumaini ya taifa hili. Elvis Kosgei, KTN News.
Na harakati za upinzani nchini Sudan zimepata pigo tangu kufariki wiki jana kwa mwanasiasa wa siku nyingi Hassan El Turabi, ambaye anakumbukwa kwa kumtoa kijasho Rais Omar Hassan El Bashir kwenye uchaguzi mkuu. Francis Mtalaki sasa anarejea kusimulia yale Turabi anakumbukwa kuyafanya.
Mbabe na mkongwe wa siasa za taifa za Sudan, Al-Turabi alifariki wiki jana, atakumbukwa na wengi katika taifa hilo kwa mchango wake wa kisiasa na ushindani aliotoa kwa rais wa sasa Omar al-Bashir, sawia na kuwepo kwake kwa miaka mingi katika ulingo wa kisiasa. Kabla ya kifo chake, amehudumu kwa rais wa sasa katika kipindi kisichopungua miaka 10 kabla ya kuelekezwa korokoroni. Wakati wa safari ya kumsafirisha Al-Turabi waliofika kuomboleza na familia kwa kumpoteza kiongozi tajika katika siasa za uongozi wa taifa la Sudan, huku wengi wakimtaja kama kiongozi mpenda dini. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika katika barabara mjini Khartoum. Ameaga akiwa na umri wa miaka 84 kutokana na ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Hii ni kulingana na madaktari waliokuwa wakimtibu. Al-Turabi aliweza kutambulika na kutajika alipoamua kuingia katika ulingo wa kisiasa kupitia chama cha National Congress mwaka 1999 na kisha kuelekea katika chama cha upinzani kumenyana na rais wa sasa Omar al-Bashir. Chama chake cha Popular Congress kilifahamika kama chama kuu cha upinzani nchini humo.
He is the first one who called for the national dialogue. His main concern was Sudan's unity and to resolve the crisis in the country.
الشيخ حسن الترابي هو
He was an Islamic scholar and political innovator. We as Sudanese have lost him.
المتجدد دائما. نحن حقيقة كشعب سوداني.
I personally was supposed to meet him tomorrow on the national dialogue issue. He was up to the last moment of his life supporting the national dialogue.
في لقاء أيضا خاص بموضوع الحوار الوطني ودعمه وإسناده.
Al-Turabi ambaye amewahi kukutana ana kwa ana na aliyekuwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda Osama bin Laden katika miaka ya 90, alichaguliwa kama spika wa bunge mwaka 1996 na alikuwa mwandani wa Rais Omar al-Bashir wakati huo, lakini wakatengana mwaka 1999. Hapo ndipo mambo yalionekana kuchacha, akafungwa mara kadhaa baada ya kuunda chama cha Popular Congress. Aliweza pia kuchapisha vitabu kadhaa katika historia yake na hadi kifo chake. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa nchini humo, hili huenda likasababisha mawimbi ya siasa nchini Sudan.
Some people consider his death a loss, but at the same time, some people are happy about his passing. The political scene after Turabi's death will change either positively or negatively, but there will definitely be a change. Things will not continue as they are now.
موت الترابي على مستوى الشارع هناك.
Politically, he is a big loss to Islamists. I think the Islamists are feeling that they have become orphans. When I visited the house of the late Turabi after his death, the feeling is that Islamists, be in the government or in the opposition, are feeling that they are now orphans.
إيجابي أو سلبي، لكن ليس الوضع سيستمر كما هو عليه الآن.
Bashir amekuwa uongozini kwa zaidi ya miaka 25 sasa, na sasa itasubiriwa kuona atakayechukua uongozi wa kumpinga Bashir ni vipi ataweza kukabiliana naye kisiasa. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, tuelekee nchini Somalia sasa ambapo kikosi cha jeshi cha kazi maalum almaarufu Komando kimetekeleza operesheni kwenye kambi ya Al-Shabaab katika eneo la kusini la Adwegele na kuwaua watendi 15 wa Al-Shabaab. Wakati huo huo, watendi wa Al-Shabaab wamekuwa wakiendeleza mashambulizi wakitumia mabomu. Paul Nabiswa anaarifu.
Wapiganaji wa Kiislamu wa Al-Shabaab waliopo katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu walilipua gari lililokuwa limeegeshwa karibu na mkahawa uliopakana na jengo la polisi Jumatano na kuwaua maafisa watatu wa polisi. Kundi hilo la wapiganaji ambalo linataka kupindua utawala unaoungwa mkono na serikali za kimagharibi lilidai kuhusika. Msemaji wa kundi hilo ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa maafisa 10 wa polisi waliuawa, idadi inayozidi ile iliyotolewa na polisi. Mara nyingi Al-Shabaab hutangaza idadi kubwa ya watu waliouawa kuliko inavyotoa idara ya polisi.
Tulifaulu kumshika dereva katika lile gari lililokuwa na bomu la kutegwa. Alinusurika lakini aliumia. Cha kusikitisha ni kuwa maafisa wetu watatu waliuawa katika mashambulizi hayo na uchunguzi bado unaendelea.
Polisi wanasema kuwa kulikuwa na mlipuko mwingine lakini haukusababisha maafa baada ya polisi kutambua kifaa hicho na kuwakamata wanaume wawili wakiwa ndani ya gari hilo dogo lenye miguu mitatu. Wakati huo huo, afisa wa serikali ya Somalia anasema watu 15 wameuawa katika shambulizi lililofanywa na makomanda wa kigeni ambao hawakutajwa katika kambi ya wapiganaji wa Al-Shabaab katika mji wa Awdheegle, kilomita 50 magharibi mwa mji mkuu Mogadishu. Mohamed Awes ambaye ni mkuu wa wilaya alisema mashambulizi hayo yalifanywa dhidi ya Al-Shabaab na wanajeshi weupe. Makomando hao wa kigeni walifika karibu saa 6 usiku wa manane na helikopta mbili zilizokuwa zikitoa msaada kwa wanajeshi walio chini, na inasemekana kuwa huenda walifika mjini humo dakika chache tu kabla ya kuanza mashambulizi. Katika wiki mbili zilizopita, Al-Shabaab walifanya mashambulizi makubwa karibu na kasri la rais, wakalipua gari lililokuwa limetegwa bomu karibu na maegesho ya magari ambayo ni maarufu sana Mogadishu. Pia walifanya mashambulizi mawili kwa safari moja katika mji ulio kaskazini mashariki ya Mogadishu. Watu wengi waliuawa. Mashambulizi ya angani ya Marekani dhidi ya kambi ya Al-Shabaab Jumamosi, kulingana na maafisa wa Marekani, yaliwaua wapiganaji 150. Al-Shabaab ilithibitisha mashambulizi hayo, lakini ikadai kuwa Marekani imetia chuku katika idadi ya waliofariki. Paul Nabiswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na sasa hebu tuvute pumzi, na tukirejea itakuwa ni awamu ya Maisha Afrika, makala yanayosimulia maisha ya vijijini na mijini ya wenyeji wa bara Afrika. Usiondoke.